Wale wako pale
Shona hakuna kenye naweza sema mimi.
hawana lolote ya kuzungumza.
Silence can also be taken, yes. Sasa sitataka niongezee sana, pia naweza ongezea niharibu. Niongee mambo ingine maybe yenye ingefaa niongee. So mimi kama ameamua kunyamaza na sijasikia kuongelesha brother yangu kwa ukali ama kwa nini, amemwongelesha tu vile mtu, unajua tena wanawake Joshua, kama ushaitongoza kule at least wewe unatupatia audience. Nimekaa nikasikia a lot of people saying that sijui nani akikuja, it is Kelly's project, sijui nani akikuja Kelly ndo ametumana, familia yake na Kelly blah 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 is doing this and that. So mimi nimekuja hapa and the main reason for me to come here ni kwa sababu I have a very strong message to deliver to Stephy. Na leo I'm alone because hii nilitumwa mimi kibinafsi. Ndio maana mamangu hajakuja, nimemwacha kwa shughuli zake tu na huko nyumbani. So Stephy, what I'm about to show you or to give to you as a message, I hope tu utatupatia listening ear, usikize, because you know in our family we appreciate you so much. We really love you. You know that for certain. Na pia every single thing zimekuanga zikifanyika hapa, nimekuwa nikikuambia that there are some people who are behind it, but yet ni kama you are blinded with some lie of a love. Ati mtu anakuambia, watu wanakufanyia tu madharau mpaka imefika to an extent that some goons in form of women wanakuja wanaanza kufanya nini? Wanaanza kukutupa na nje, wanakuambia that toka, utakiani kwa familia yetu. Yes, to us we can say that we are depressed, and when you are in some kind of depression, watu wanaweza kufanyia vile wanataka, they can carry your head, wanakutumia akili zako, they take advantage of that. Ndio imefika to an extent that unaona mpaka mimba zimetoka kwa zimetoka, sijui zimetoka wapi, wanasema mimba ni zako, mimba ni za Frank. Alafu tena some other people wanatoka toka tuko kwenye wanatoka, they come and tell you Stephy huku sijui nini nini nini. Hii imekuonyesha tu waziwazi kweli that kwa Frank is not suitable for you, and the only place that is very suitable for you ni huku kwetu. Yes, lakini tunajua kwamba binadamu akiteleza huanguki, na hata akianguka akivunjika mguu, maisha yake yataendelea tu, atanunua wheelchair ama anunue crutches na maisha zake ziendelee. So Stephy, hiyo ndio kitu kubwa imenileta hapa, and what I'm going to tell you, Joshua, you can give me a moment. Picha nyingine tu.
Who are you calling?
Just give me a moment, utajua.
Registry.
Wait.
Umekata.
Thank you so much.
Tusikie.
Hello?
Hello Kelly.
Yes.
Nimefika and tuko hapa na Stephy, so muongeleshe.
Okay, sawa. Hello?
Anakusikia, ongea.
Hello? Hello?
Halo Kelly.
Yes.
Sisi hatukuwa tunajua kama ndio tunaongea na wewe.
Hadi?
Hatukuwa tunajua kama wewe ndio kusha napigia cha ametustua tu.
Mm. Sasa mtaki kuongea kama
Eh, na kosa ako rude, hebu. Utaongea?
Si uongee na kusikiza, ulikuwa unasema nini?
Hello, sasa mama.
Ongea.
Hello?
Ongea kama unaongea.
Mambo vipi, uko aje? Hello?
Bwana, mwambie ongea mazima hiyo simu yake.
Stephy, sasa nikizungumza ukinijibu. Sasa nikizungumza na unijibu, tutaelewana namna gani?
Yaani kujibu.
Yafo respond tujue tuko pamoja. Kama sasa simu mtu akupigia simu na nyamaza itakuwa aje? Yafo naongea na respond najua. Sasa mama iko hivi. Hello?
Wewe ongea bwana, nakusikiza.
Nasema iko hivi. Nakuulizaje, mbona uliniblock?
Kwani lazima nikuweke online? Si ulikuwa huko tu? Kwani wewe ulikuwa unanipigia unitafutie nini?
Lakini kwa nini?
Kutoa kwako hakuna haja unipigie. Si ulikuwa
Okay, nilijaribu kutafuta lakini ulikuwa umeniblock. Hata ndio maana dadangu Kusha ako mahala hapo. Ilibidi nimemtuma. Hmm? Hello?
Ongea Kelly, just deliver your message, yeye anakusikia.
Okay, what I'm saying kwamba ni mimi nimetuma Kusha hapo juu niliona ulikuwa umeniblock, unataka communication ya mimi ndio yoyote na mimi. So what I wanted to tell you, Stephy, mimi bado nakupenda na sitaki kusikia maneno ya watu ukiendelea kuhangaika huko nje na information unahangaika nini nini. Mi naomba urudi kwako na kuomba tu urudi kwako, wache kuhangaika na uko na kwako, na mimi sikukufukuza. Licha ya maneno yote unasikia ikitendeka mara nini nini, najua bado naendelea kuchafuliwa jina na wewe mwenye alikuchukua nini nini, maneno mingi mimi sitaki kusikia. Nilikaa chini nikadiscuss na mama, nikamwambia maneno mengine hiyo mimi niacheni mwenyewe ni handle. Kwa sasa hainasikia kwa kina Frank hawakutaki, wanakutupa huko kama mpira. Alikuwa anafanya amejifanya anataka kukuchukua kwenda kukuoa, na ile maneno unasikia yote kuhusu mimi ama kwenye inafanyika kuhusu mimi, hiyo ni watu wanataka kuniharibia jina na kutaka kunichafulia jina, sio vile unaisikia. Hawa ni wale watu ambao bado wako against marriage yangu mimi na wewe. So I was requesting, kwa hiyo acha kusikia na watu, urudi kwako, nafasi yako bado iko. Hello?
Mm.
Yeah, Kelly continue.
Yeah?
Endelea tu, anakusikia.
Ninasema Stephy, nafasi yako bado iko. Mi nakuomba urudi, acha kuhangaika ukiendelea kuaibika huko nje. Mi naomba urudi.
Alafu pia kulikuwa na rumors huku, unajua sijui kuna matakataka fulani zinakuja huku kwa show and then wanaanza kusema that kuna msichana sijui ako na ni mjamzito, sijui mimba ni ya Frank, something like that. So hao watu wote ni wanakuja, nasikia tu wakina Frank wakisema ni project ya Kelly, sijui Kelly ndio amewatuma, sijui Kelly anafanya nini.
Mimba ni ya?
Wako huku kuchafulia jina in short.
Si ndio nasema mimi sijatuma mtu yoyote hapa kuja kusema sijui nini nini nini. Hawa watu sijui nani anawatuma. Na hiyo ni mambo ya kina Frank. Juu Frank hatukuwahi patana tangu hiyo maneno itokee. Tukosane na mke wangu. Hao ndio walipanga dili ya mke wangu kuondoka katika hiyo boma. Na wakati nilikuwa nafuatilia haki, walianza kuifanya ukorogo, mara wamepanga harusi, mara nini. So still hao watu wenye nasema wanakuja studio sijui akina nani nani. Mimi sijawahi tuma mtu yoyote studio.
Ya suruali.
Joshua anauliza ati na kuna mzee alileta suruali akasema ni size ya Stephy.
Hao wote nakwambia ni wale maadui wangu, wale ambao hawanitaki, ndio wanafanya hizo mpango zote, na nadhani wanapanga na Frank hizo vitu, kuendelea kufanya Stephy kuendelea kukaa kwa Frank ile hali hatakikani huko kwa kina Frank, hatakikani. So ni kama Frank anatumia mbinu fulani fulani hizi kujaribu kuchafua kufanya Stephy asipate kufunguka macho, aone mimi ndio mubaya, lakini mimi nikizungumza leo hii namwambia afunguke macho, aache kufunikwa na vitu ndogo ndogo, alafu baadaye atakuja kutoka kwa usingizi wakati mambo imeenda mbaya zaidi.
Na shida nikisema mbaya. Si ndio hiyo sasa. Si ndio hata mimi nilikuwa nasema hizi mambo za suruali, sijui picha za Stephy na huyo mjamaa sijui anatoka Amerika na ako na accent ya Kikuyu. Hizi ni project za kina Frank za kufukuza Stephy na Stephy arudi.
Eh,
Na bado nashindanga kuombea kila siku, my brother still needs you, my brother still loves you. Kuja nyumbani ile room yako hata kuna mtu mwingine ashaingia. But Kali anatoka huko pia na stori zake sijui ati ile room yako ndo yenye analalanga ndani.
ni ukweli.
Sasa nashangaa tena. Hao watu wenye mbona wasiachane na familia yetu, tukuwe na amani yetu na watupatie bibi yetu na amani.
Sasa sijui kwa nini wanafanya hivyo. Hiyo wanafanya yote kwa kutaka kufamilia msichana ambaye hawako tayari.
Nafanya hizo skandali zote aniekee, na wazazi wake hawajakubali kwamba atakaa na huyo msichana ambaye ni bibi yangu Stephy, wanafanya kazi bure,
Mm. Unajua Frank ni sympathy seeker. He's just seeking sympathy on the viewers.
si ndio?
Ndio maana anatutumia hivyo.
Eh,
Stephy hisia mwambie maneno matamu matamu ile nilikuwa nasema nikuje kuambia. Mimi nimeshinda kumwambia na ukaona nikujua mwambie.
Stephy, halo.
Ongea tukusikie.
Stephy, mimi bado nakupenda and there is your chance, there's still room for comeback. Wewe usifinywe huko nje uhangaike na mawazo ama ukumbazwe na maneno ambayo hayafai, uchukulie mimi ndiye mbaya. Me, I still need you back. Can you come back? Settle down, tuendelee na maisha yetu. Maneno ya watu achana nayo. Unajua kuna watu huwa wanafurahia wakiona mahali kumeharibika, na nakumbuka hata Frank alikukimbilia akiwa anaona kumeharibika, wamesha manage kumeharibika kwangu, akakukimbilia pasipo kuelewa kwamba tulitoka mbali na tulikuwa na mipango mingi mbele yetu ya maisha. So hiyo vitu umeanza kuona kwa kina Frank, hiyo haitabadilika. Pengine wazazi wake wamesha kukataa, hilo litabaki kukua. Hata sasa ukijiforce na yeye ama kujaribu kuniwekea maskandal ndio upate kuona kwamba mimi ndio mubaya, bado Frank hakuna mahali mnaelekea na yeye, na singetaka ifike hapo. So I ask you to make your choice. Come back, there is still room for you. Kuna nafasi baada ya kuendelea na maisha. Hata hiyo nyumba yako bado iko tu vile uliiacha na kila kitu iko intact the way you left it. Hakuna mtu mwingine ameshaikuja hapa kufuruga ama nini nini. Sawa,
Cha kusema
Sawa.
utamjibu lolote
Yani,
ama huna?
Eh, bwana katini usiku yenu bwana.
Thank you so much.
Thank you.
Tutaongea baadaye Kelly.
Sawa, asante.
Haya.
Nani akuongelesha?
Si wewe.
Kama mimi ndio nimekuita. Mimi nakuongelesha ni kama nimekuita.
Mhm.
Mwenye amekuita ni huyu la.
Nimeleta message because kila wakati wakuja hapa, unajua hata watu wengine wanakaa wakishangaa, kwani Ush yeye ndo brother yake ama yeye ndo mdomo ya brother yake. So sitaki huko watu wafikirie ati mimi naenda na kotokota maneno huko ama nakaa hivi na nalala usiku naota nakumbuka he, kuna Steph, acha niamke niende kuambia Steph ati brother yangu bado anampenda. Ndio nikaamua tu hata Kelly mwenyewe ako anajua nampigia. Alinituma usiku na mimi nikasema sawa, I will deliver your message in the morning. Ndio maana nikakupigia nikakwambia niko na message ya kufanya nini ya kudeliver. Then I came here as I was climbing the stairs, kitu ikaniambia, why don't you just call Kelly mwenyewe deliver that message, and that's exactly what I've done. Ndio at least hata kwa hiyo familia yenye nafikiria mimi nakuja hapa tu, tunakuja hapa kazi yetu kupiga piga mdomo, tuwapigania mtu hayuko, alituambia tuwapigania mtu hayuko. At least sasa wako sure that this guy is still there. He's alive, is just that he's busy. Hata kwenye alikuwa ungesikia huko nyuma nyuma kuna makelele fulani. This guy is busy.